Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Prophet Bruno Masawe, napatikana Iringa, Tanzania. Ukija Iringa ukiulizia Prophet Bruno Masawe, niko chini ya kanisa linaitwa Prophetic and Biblical International Ministry. Leo niko hapa nataka kuongelea kitu fulani ambacho Mungu ameniambia nikiongelee kwa watu wote mnaonisikiliza popote Tanzania na popote duniani na Afrika Mashariki. Leo niko hapa, Mungu ameniambia niongelee kwa habari ya upinde wa mvua ambao watu wengi wameogopa kuongelea, wakifikiri kwamba unapoongelea upinde wa mvua winguni unaonekana kama watu ambao wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja au ushoga. Ndugu zangu, nataka tu niwaambie kwamba siwezi kuongelea upinde wa mvua kama sijakuleta kwenye kisa ambacho kilisababisha upinde wa mvua kuwepo. Kisa ambacho kilisababisha upinde wa mvua kuwepo ni kiko kwenye Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza pale ambapo Biblia inasema wanadamu walipozidi katika uso wa nchi, wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakaingia kwao. Biblia inasema wakazaa nao wana. Baada ya kuzaa nao wana, Biblia inasema maovu yakaongezeka. Maovu yalipoongezeka, Biblia inasema Mungu akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, na kwa kuwa kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mungu akaamua akasema kwamba nitamkatilia mbali, nitamfutilia mbali mwanadamu na kila kiumbe nilichokifanya. Kwa hiyo ukisoma sura ya 6 pale utakutana na hicho kisa kinaelezea kwa habari ya hiyo kitu, kwa habari ya Mungu kumfutilia mbali mwanadamu aliyemfanya. Lakini sura ya 6 hiyo hiyo tunaona kwamba Mungu, Biblia inasema lakini Nuhu akapata kibali, akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu maana yake kati ya wanadamu waliokuwa wanaishi enzi hizo ama kipindi hicho ambacho Mungu alitaka kuwafutilia mbali wanadamu, Nuhu alikuwa anaonekana mwenye haki katika uso wa dunia. Kwa Mungu ikabidi amtokee, akaongea naye akamwambia, sikiliza Nuhu, nitamfutilia mbali mwanadamu na kila kiumbe nilichokifanya, kwa sababu kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Tunaona kwamba kitendo cha mwanadamu, mawazo aliyokuwa anayawaza ama makusudi ambayo yalikuwa yamekaa kwenye moyo wa mwanadamu ndicho kilichomfanya Mungu kumfutilia mbali pamoja na mnyama aliyemfanya. Lakini tunaona kwenye Mwanzo sura ya 6 Mungu anampa maelekezo Nuhu ya kujenga safina. Baada ya kupata neema machoni pa Bwana, Mungu anampa maelekezo Nuhu ya kujenga safina. Anampa na vipimo vya safina. Sura ya 7 tunamuona Mungu anamwambia Nuhu ataingia yeye na jamaa zake ndani ya safina. Sura ya 7 hiyo tunaona mvua inanyesha. Sura ya 8 tunamuona Mungu anamkumbuka Nuhu kwa sababu mvua ilinyesha siku 40 juu ya nchi. Sura ya 8 tunamuona Mungu anamkumbuka Nuhu ndani ya safina. Lakini haya yote nimekuleta kwenye kisa ili niongelee upinde wa mvua. Mwanzo sura ya 8 hiyo hiyo tunamuona Nuhu anatoka ndani ya safina na anamtolea Mungu sadaka. Alipomtolea Mungu sadaka, Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Harufu ya kumridhisha. Mungu akasema, sitaiangamiza dunia hii kwa maji tena wala kwa gharika. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii ya 9 kuanzia mstari wa. Nataka nisome kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu na wanaye pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na uzao wenu baada yenu. Maanake hata sisi tulioko humu duniani leo ni baada ya Nuhu. Sema tena nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, watu wanaotoka katika safina na hata kila kilicho hai katika nchi, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa katika Mwanzo sura ya 9 kwamba Mungu aliingia agano na Nuhu na vizazi vyake baada yake, tena agano la milele. Kumbuka naongelea kwa habari ya upinde wa mvua. Upinde wa mvua si wa mashoga. Upinde wa mvua si wa ya watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Biblia inasema na hii itakuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi nitakapotanda mawingu juu. Upinde wa mvua ukitokea, mimi nitakuwa nawaangalia. Alafu Mungu anasema nitalikumbuka agano kati ya mimi na nyinyi. Kwa hiyo upinde wa mvua ni ishara ambayo Mungu aliweka ili akumbuke agano alilolifanya na Nuhu na vizazi vyote vya milele. Kama mvua ilikuwa ni ya madhara, kama mvua ilikuwa ni ya kuleta madhara, mafuriko ama kufutilia wanadamu na wanyama, Mungu anapoona huo upinde wa mvua, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni Mungu ashikaye maagano, Mungu ni Mungu akumbukaye maagano. Atakapoona huo upinde wa mvua, kama mvua ilikuwa ni ya kuua, Mungu atakapoona upinde huo, Mungu analikumbuka agano lake. Kwenye agano kuna nguvu. Mungu anakumbuka agano, maana yake anakumbuka mkataba alioingia wa kutokugharikisha tena nchi, wa kutokuua mnyama na mwanadamu aliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja leo hapa na nimekuja kama tarumbeta ya Mungu tu, kama tahadhari kwamba wanadamu hasa walioko duniani, mlioko hai leo, msidanganyike kuwa upinde wa mvua ama rangi za upinde wa mvua ni alama za mashoga. Lengo la Mungu kuweka upinde wa mvua sio kwa ajili ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, wala si ushoga. Ni alama ambayo inamkumbusha Mungu agano aliloliweka la milele kati yake na Nuhu na vizazi vyote vitakavyokuwepo baada ya Nuhu. Maana hata sisi leo tupo kwenye hilo agano. Hata sisi leo tunapoona ishara ama tunapoona upinde wa mvua winguni kwa watu wanaosoma Biblia, tunaona ya kwamba Mungu amekumbuka agano kati yake na Nuhu na kila kiumbe kilichoko hai duniani leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayeniangalia popote pale unaponiangalia, alama ya upinde wa mvua inatukumbusha agano aliloingia Mungu kati yake na Nuhu na vizazi vyote na wanyama wote walioko katika uso wa nchi, ya kwamba Mungu hataigarikisha tena dunia hii kwa maji wala kwa mvua. Ukisoma mstari wa 12 Mwanzo sura ya 9, anasema mstari wa 10 anasema Mungu akasema, na hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mstari wa 13, ishara yenyewe, mimi nauweka upinde wangu winguni, Nao utakuwa ni ishara ya agano. Kwa hiyo unapoona upinde wa mvua winguni ni agano. Sasa naomba nisikilize. Shetani ameingia duniani kwa ila na amewatumia watu wakachukua zile rangi za wingu za upinde wa mvua, wakafanya bendera yao ya kufanya mapenzi ya jinsia moja ama kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja. Sasa angalia kitakachotokea. Wamelichukua lile agano la Mungu, ile alama ya agano ambalo Mungu akiangalia nchi inapona na viumbe vinapona na wanadamu wanapona, wanatumia wao kufanya mapenzi ya jinsia moja. In the other way, Mungu amekasirika. Mungu akikasirika hakuna ulinzi tena. Maanake wamekiondoa kile ambacho kilichokuwa kinatulinda na mafuriko. Wamekiondoa kile ambacho kinatulinda na majanga. Lile agano ambalo lilikuwa linatulinda na majanga ya mafuriko na mvua kubwa, wamekitumia kwa namna ya ubaya, ili mvua ikija ya kutisha au mvua kubwa ikija ianze kutugarikisha. Nafikiri Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Ninaongea na wewe unayejua kuomba. Ninaongea na wewe ambaye unayejua kuomboleza Tanzania. Ninaongea na wewe mwanamke, mwanaume, mchungaji, nabii, askofu ambaye utakayeweza kuomboleza na kutubu kwa ajili ya hili jambo. Tukinyamaza kimya, maana yake tumekubaliana na wao. Tukikaa kimya, maana yake tumekubaliana na wao. Mimi napaza sauti na wewe paza sauti ya kwamba upinde wa mvua sio kwa ajili ya watu wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja, sio kwa ajili ya watu ambao mashoga. Na ninavyoongelea hapa ujue kwamba mimi sisapoti mapenzi ya jinsia moja, wala sisapoti ushoga. Popote pale unaponiangalia, wewe unayeomba, wewe unayejua kufunga, wewe unayejua kuomboleza, wewe unayejua kupiga magoti na kulia mbele za Mungu, tumemkosea Mungu. Tumemkosea Mungu, tumefanya maovu kwa Mungu, tumefanya mambo yasiyofaa, tumemhuzunisha Mungu moyo wake. Lengo mama la Mungu kuweka upinde wa mvua winguni, kuweka zile rangi, si kwa ajili ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Hawa wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja, shetani anawatumia ili uharibifu utokee katika nchi, ili majanga ya mvua yatokee katika nchi, ili uharibifu utokee mvua ikinyesha, ili wanyama wafe mvua ikinyesha, ili watu wafe mvua ikinyesha, na baadaye nchi kama nchi inaingia kwenye shida. Kumbuka majanga, mvua zikinyesha, nyumba zinazolewa, watu wanakufa, wanyama wanakufa, nchi inaingia kwenye hasara. Mimi nawaomba popote pale mnaponisikia, Mungu ameniambia niongelee hiki kitu. As long as Mungu ameniambia niongelee hiki kitu, naongea kwa ujasiri wote. Ninaongea kwa ujasiri wote nikiwa natumia Biblia hii. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mungu aliweka agano na Nuhu aliyekuwa amepata neema machoni pake na kizazi chake. Mungu akasema, hii ndio ishara yangu ya agano kati yangu mimi na nyinyi na kila kiumbe kilicho hai juu ya nchi.
Na ishara yenyewe ni ishara ya upinde wa mvua winguni, ya kwamba upinde wa mvua ukitokea, upinde wa mvua ukitanda winguni namna hii, maana yake Mungu amelikumbuka agano ya kwamba hata kama kuna mvua ilikuwa inanyesha ya uharibifu mkubwa, upinde wa mvua ukitokea, Mungu analikumbuka agano. Yaani Mungu aliweka kitu cha kumkumbusha. Mungu aliweka ishara itakayomkumbusha, itakayompigia kelele. Mungu ulisema ya kwamba hutaangamiza dunia hii kwa maji wala kwa gharika tena. Mbona upinde umetokea afu gharika ikatokea? Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala sio mtu hata ajute. Mungu analithibitishaga agano. Hau unapoona mawingu yametanda mengi mazito angani, afu ukaona upinde wa mvua huo, maana yake Mungu amelithibitisha agano. Mungu amelikumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania na wote mnaoishi Tanzania, dunia na wote mnaoishi duniani, msidanganyike kwa hila za shetani. Tusidanganyike wala tusikubali kufa kwa hila za shetani. Upinde wa mvua winguni si rangi ya mashoga, si rangi inayosapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni agano alilolifanya Mungu na Nuhu, akiwakilisha wanadamu wote walioko uso wa dunia na viumbe vyote vilivyo hai duniani, kwamba hataangamiza dunia hii kwa maji wala kwa mvua tena, wala kwa mvua tena. Ilikuwa haina maana ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Mungu akikasirika kukitumia cha kwake isivyo sawasawa, huwa anaondoa ulinzi. Mimi naongea haya popote pale unaponisikiliza na unayesoma Biblia na unayempenda Mungu, tunampenda Mungu, watu wa dini zote, watu wa kila kabila, watu wa kila dhehebu, wa kiroho na ambaye si wa kiroho. Kwa sababu majanga yanapotokea katika nchi hayaangalii wa kiroho na ambaye si wa kiroho, hayaangalii aliyeokoka au ambaye hajaokoka, hayaangalii mwenye dini na ambaye hana dini. Ila nimekuja hapa kukuletea neno la Mungu. Nimekuja hapa kukuletea mawazo ya Mungu kwa habari ya upinde wa mvua. Nimekuja hapa kukuletea upendo wa Mungu aliouonyesha katika dunia kwa habari ya upinde wa mvua. Upinde wa mvua maana yake inazuia hasira ya mvua inayotokana na Mungu. Sasa watch this. Inapochukuliwa alama ya upinde wa mvua kufanya bendera ya kusapoti ushoga, tunataka kuiamsha hasira ya Mungu tena. Tunaondoa ulinzi wa Mungu katika uso wa dunia. Tunaondoa ulinzi wa Mungu kwa habari ya gharika. Usidanganyike. Mimi nimekuja hapa leo kuongea na wewe haya, popote pale unaponisikiliza, tukamlilie Mungu. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao na taabu zao. Kuna mambo yanatokea Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Wengine wanasema karibia Yesu anarudi. Ni sawa, karibia Yesu anarudi, lakini mimi nataka niseme hiki kitu. Mambo mengine yanatokea duniani kwa sababu watu wametumia kila ambacho Mungu amekiweka kutulinda kama agano kati yake na yeye, tukalivunja. Kwa hiyo tunapolitumia kwa ubaya, maana yake tumevunja agano la ulinzi wa majanga ya mvua ama mafuriko linalosimama kati ya Mungu na wanadamu walioko katika uso wa dunia na viumbe vyote, tukalitumia kwa ushetani. Kwa hiyo nataka nikuambie, Majanga mengi yanatokea si kwa sababu karibia Yesu anarudi tu, ni kwa sababu wanadamu tumelivunja agano kati ya Mungu na nchi na viumbe vyote vilivyoko duniani. Kwa Mungu akilivunja agano hayupo tena. Lakini bado hatujachelewa, bado tuko watu ambao tunaweza tukamlilia Mungu, tunaweza tukamwomba Mungu. Wanawake kwa wanaume na waalika popote pale Tanzania na duniani, Afrika Mashariki na waalika wanawake na wanaume, wachungaji, manabii, mitume na maaskofu, popote pale mlipo. Wanadamu wamelivunja agano kati ya Mungu na wao, wakitumia ule upinde wa mvua kama ishara ya agano la Mungu na wanadamu, wakatumia kwenye ushoga na kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Tutakapoomba, Mungu ataturejesha tena kwenye agano lake. Shalom.